Ambatana, lakini mwongozo wa kiliturujia unaofaa ndio utakaotumika hapa. Basi naomba sasa ibada iweze kuendelea na sisi wengine tuchukue nafasi zetu kwenye viti huko.
Ndugu zangu wanafamilia takatifu ya Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Tulikuwa na takriban siku kadha wa kadha, kila mmoja akiangalia je, zawadi iliyojitokeza hapa itafunguliwa lini, na tulishatangaziana kwamba tarehe ya 13 mwezi wa 4 Mhashamu Baba Askofu Mkuu atakuja na atafungua rasmi, na anapofungua rasmi ni kwamba waamini wote wanafamilia yote ya Mungu kutoka sehemu mbalimbali wanakaribishwa kuja kuzungumza na Mama Bikira Maria na kumkabidhi changamoto binafsi za kifamilia, za kijamii na za ulimwengu mzima, kama hapo juu ubao unavyoelezea. Bikira Maria mama wa Mungu, utuombee sisi na dunia nzima. Wote tunahitaji amani na kuishi kwa amani. Basi muombe nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili aweze kutufungulia. Na kwenye hii groto ama pango la Mama Bikira Maria, aliyetoa zawadi ameomba maneno haya tuyaweke chini ya sanamu ya Bikira Maria, na naomba niyasome. Ninamwomba Mama Bikira Maria aniombee kwa mwanaye nipate neema ya kuishi maisha ya utakatifu, afya njema, mafanikio kiroho na kimwili, upendo kwa majirani na wahitaji, huku nikimtumikia Mungu wetu kwa kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninaendelea kumwomba Mungu anijalie mimi na familia yangu baraka na ulinzi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya sasa. Tudumu kumpenda Mungu na kumtumikia kwa uaminifu, na mwisho huruma yake itufikishe kwenye makao yake ya milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tuko hapa asubuhi hii katika parokia yetu hii kubariki groto hii inayopendeza sana. Groto hii Mwenyezi ni tunda la Mkristo wako na familia yake. Waliopenda uwepo wa mama mahali hapa uwe wa tofauti. Tunaanza kwa kuombea hii familia ya Mama Mercy Thomas Mtei. Baba, naomba uwawekee ukuta, walinde na hatari zote, wasimame imara kiroho na kimwili, na wapate sehemu ya neema zitakazopatikana katika groto hii. Pamoja nao Baba, na waombea wale wote watakaokuja kusali mahali hapa na parokia nzima ya Mimi Mbwanga. Naomba iwe chemchemi ya neema, kwa kuwa mama ndiye tuliyekabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maombezi ya mama, mtoto wake Kristo anasikiliza maombi yetu. Basi Baba, tunaomba wote watakaokuja mahali hapa wapate hizo neema, wapate kitulizo cha roho, wapate utulivu wa ndani, matatizo yao yapate majibu, na pale ambapo umeamua majibu yapatikane baadaye, wapate uvumilivu wa kuweza kutembea na msalaba wakikufuata wewe uliye mwamba wetu. Zaidi sana Baba, tunaomba mahali hapa groto hii iwe salama daima, Uikinge na hatari zote, hatari za dhoruba, hatari za moto, hatari za watu wasio na nia nzuri. Badala yake pawe salama sasa na siku zote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba wimbo wa
Wakati wimbo unaendelea, Baba Askofu yuko tayari kwa ajili ya kukata utepe wa groto letu la Mama Bikira Maria. Mama Mtei, Mama Messi Mtei, Mama Messi Thomas Mtei pamoja na familia yako mnaombwa huku mbele kwa unyenyekevu kabisa, tunakuomba huku mbele.
Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E Mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu
Basi familia, Mama Messi mwenyewe ameshika upande mmoja wa paroko. Makofi mengi na vigelegele. Utepe sasa umefunguliwa na groto letu limefunguliwa rasmi. Inafuata sasa baraka hapo ndani, upafunguliwe ufunguo. Basi pabarikiwa ndani na nje. Tuendelee na vifijo, pigeni makofi jamani.
Mambo makuu haya ya Mungu. Familia Mautei, ingia ndani. Safi kabisa. Nimealikwa. Chetezo, chetezo, naomba chetezo ije.
Nani aliye sawa na wewe? Ni nani aliye sawa na wewe, Bikira Maria? Ni nani aliye sawa na wewe? Ni nani aliye sawa na wewe, Bikira Maria? Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria. Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria.
Naomba Baba Askofu aongoze kwenda kwenye visakramenti kwa ajili ya kuvibariki. Kuna tabernakulo, visakramenti viko huku mbele. Naomba Baba Paroko mwongoze Baba Askofu aje kwa ajili ya kubariki. Kuna ngoma na ala za muziki mbalimbali. Kuna rozari, naomba rozari, masanduku yafunguliwe. Kuna rozari ambazo zitagawiwa leo ambazo atazibariki. Kuna kanzu za wasoma masomo, wasomaji wetu wa masomo na pia za watumikiaji wa altare na vifaa vilivyoko hapa. Basi Baba Askofu Mkuu atavibariki pia.
Mwenyezi, mbele yetu ni vitu mbalimbali ambavyo vitatumika kanisani. Kuna tabernakulo, kuna monstrance, kuna mishumaa, kuna rosari, kuna vinanda, kuna ngoma, mavazi na kadhalika. Na kuomba Mwenyezi, vifaa hivi vyote tunavibariki saa hii ili vipate neema yako kutoka mbinguni, viwe ni visakramenti na kila vitakavyotumika ushushe neema zako na baraka zako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa. Wasomaji wa masomo naomba huku mbele, na nyinyi mko kwenye utaratibu wa kubarikiwa na kuombewa. Chama cha wasoma masomo na wasomaji, sasa mavazi yenu yameshabarikiwa, msogee hapa mbele tayari kwa tunaomba Baba Askofu atawabariki wao wanachama wa chama cha masomo katika parokia yetu.
Mwenyezi, mbele yetu ni wawakilishi wa wale ambao watakuwa wanasoma masomo kanisani. Naomba neema yako ishuke juu yao, juu ya midomo yao, waweze kusoma vizuri neno lako. Na sisi wengine utufungue masikio Baba, tuweze kusikiliza neno lako na lilete mabadiliko katika maisha yetu. Sio liingie upande mmoja litoke, bali liingie na likae katika mioyo tayari kwa kutekeleza, ili tutakapotimiza yote unayotuagiza katika neno lako, siku moja tuweze kuwa mbinguni aliko watakatifu wote na Mama Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima.
Utuombee.